Kwa habari za michezo,
Aruna Aka Achama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
Usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. E bana, taarifa zikufikie kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Slavia Mozayr ya pale nchini Belarus imeweza kuvunja mkataba rasmi na kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Hapa namzungumzia James Agyekum Kotei, katika kipindi ambacho kimefika miezi 5 tu ya Kotei kuweza kutumika katika klabu hiyo ya Slavia Mozayr. Katika career ya James Agyekum Kotei, baada ya kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba aliweza kutimkia pale nchini Afrika Kusini ambapo alikutana na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ambao waliweza kumsaini kwa mkataba wa muda mrefu miaka 2 ambao waliweza kusaini pale Kaizer Chiefs, lakini mambo hayakwenda vizuri na tukaweza kushuhudia James Agyekum Kotei akiwa na wakati mgumu sana kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs, na baadaye uongozi wa Kaizer Chiefs pamoja na wakala wa James Kotei waliweza kufikia makubaliano ya kuweza kumaliza mkataba wao ama kuterminate ule mkataba wao kwa maslahi ya pande zote mbili, kutokana na James Kotei kuweza kuwa anakosa sana nafasi katika kikosi cha Kaizer Chiefs, hata kwenye mechi ndogo tu za kawaida, pengine za kombe la shirikisho ama makombe mengine madogo madogo, James alikuwa hapati nafasi kabisa katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Hiyo ilikuwa ni Januari mwaka 2020 na tetesi zilianza kuwa nyingi, ikiwemo kuhusishwa na kutua katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, japo dili hilo halikufanikiwa kwa sababu ilisemekana watani zao wa jadi Simba waliingilia katikati dili hilo na kumchomoa Kotei kwenye ile urge ya kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na kisha akaweza kutimka kunako klabu ya soka ya Slavia Mozayr ya pale nchini Belarus, na akaweza kusaini mkataba mfupi au wa mwaka mmoja wa kutumika pale nchini Belarus. Lakini miezi 5 tu baadaye inaonekana mambo hayajaenda vizuri tena kwa James Kotei pale nchini Belarus, na hivyo ikaweza kupelekea yeye kuweza kuvunja mkataba wake na klabu ya soka ya Slavia Mozayr, na sasa atakuwa ni mchezaji huru na yuko huru kuweza kutafuta timu nyingine yoyote ambayo anahisi ataweza kuitumikia ili aweze kusogeza career yake mbele ya kucheza mpira wa miguu, yani mchezo wa soka. Kwa hiyo ndo taarifa ambayo imekuwa ikitrend na imeweza kutoka kuanzia mapema siku ya leo, na nimeona nikusogezee kwenye muda na wakati kama huu, lakini pia tutizame ni kitu gani ambacho kinawakumba baadhi ya nyota ambao wanatoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam na jinsi gani ambavyo wanafeli katika kuendeleza career zao wakitoka ndani ya Simba. Kama unavyofahamika, James alikuwa ni miongoni mwa nyota ambao wako kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba zaidi ya misimu 3 akidumu hapo, lakini pia alikuwa ni mmoja kati ya nyota ambao wamepata nafasi kabisa ya kwanza kwenye kikosi, na pia alikuwa ni nyota ambaye nidhamu ya hali ya juu kwenye kikosi, lakini pia amefit kwenye mifumo ya walimu mbalimbali, ukianzia kina Joseph Omog, ukija kina Masud Juma, Patrick Aussems amefuzu kucheza chini ya Patrick Aussems, lakini pia hata nyuma kina Pierre Lechantre alicheza kwenye mifumo yao na akafit, au pia walimu wengine kabla ya kina Pierre, nao wote walikuwa kwenye nafasi ya kumpatia James Kotei nafasi aweze kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini baadaye baada ya career yake sasa kuweza kumalizika ndani ya Simba, kwa sababu Simba ndio waliamua kuto kumuongeza mkataba James Kotei na wakaweza kumruhusu aweze kutafuta nafasi sehemu nyingine, na hiyo ilikuwa ni kwenye mipango ambayo walikuwa nayo Simba baada ya kuwasaini kina Sharaf Eldin Shiboub, lakini pia wakamsaini Gerson Fraga Vieira kutokea pale nchini Brazil, lakini pia walikuwa na machaguo mengi sana kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo wakaona ni vyema wakamruhusu zaidi James Kotei aweze kutafuta maisha sehemu nyingine nje ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia ilionekana James alikuwa na fit sana kwenye mfumo ambao Patrick Aussems alikuwa anamtumia na Jonas Gerard Mkude, kwa sababu yeye uzuri wake ulikuwa ni kwenye kukaba, yani ni Defensive minded midfielder, ni mchezaji ambaye anaisaidia sana Simba kwenye eneo la ukabaji peke yake, lakini sio mzuri sana kwenye kuanzisha mashambulizi, kitu ambacho kilikuwa pengine kinamdiscourage ama kinamnyima hiyo character, na walimu wengi wamekuwa wakipenda wachezaji ambao wanakuwa attack minded players, yani timu ikiwa inashambulia na mchezaji hawe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajumuika kwenye eneo la ushambuliaji na wanaweza kuchangia mabao katika timu jinsi ambavyo inaweza kushiriki. Kwa hiyo ilikuwa ni mapungufu madogo sana ya James Kotei, na ndio kitu ambacho kinamfanya a struggle kuweza kupata nafasi kwenye timu nyingi, kwa sababu kama inavyofahamika timu za siku hizi zinakuwa kila mchezaji anayo nafasi ya kuweza kusaidia kwenye mashambulizi. Ukitizama ma fullback siku hizi ndio wanaongoza kwa kutoa assist, lakini pia ukitizama mabeki wa kati ndio wanaongoza kufunga ile mipira ya kona na zile rebounds ambazo zinakuwa zimechezwa kutokana na mipira ya adhabu ama mipira ya kona. Kwa hiyo unaweza kuona timu nzima inaweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine kuweza katika ufungaji wa mabao. Kwa hiyo hiyo discourage ya James Kotei ndio ambayo ilikuwa inamnyima nafasi pengine kwenye klabu aliyotoka Kaizer Chiefs, lakini pia pale Slavia Mozayr ya nchini Belarus. Lakini ukitizama tetesi nyingi pia zimekuwa zikimhusisha pengine James anatakiwa kurejea Simba kwa sababu nafasi yake pengine ndani ya Simba bado inaonekana kutokana na uwepo wa watu ambao bado hawaja perform vizuri. Ukiwazungumza eneo la safu ya kiungo la klabu ya soka ya Simba pengine bado lina miss James Agyekum Kotei, na wana Simba wengi baada ya taarifa hizi kutoka, wengine wameshawishi pengine bodi ya wakurugenzi waweze kufanya namna James aweze kurejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa sababu ni mchezaji ambaye alicheza kwa mafanikio ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia alionyesha nidhamu na kuipenda klabu ya soka ya Simba na kuitumikia kwa moyo wake wote, na hivyo ikafanya baadhi ya mashabiki kuwa wanamkubali, na hata ilivyotangazwa kwamba James anaondoka ndani ya Simba, mashabiki wengi wa Simba walimtakia kila laheri, lakini wengi roho zao ziliweza kuumia sambamba na kuondoka watu kama kina Emmanuel Okwi na wachezaji wengine ambao walikuwa ni vipenzi vya wanasimba. Lakini yote kwa yote ilibidi itokee hivyo, na mashabiki walikuwa na maoni yao, lakini so far maamuzi tayari yalikwisha fanyika na James akaweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo maisha jinsi ambavyo amemshinda huko alikoenda, wanasimba wengi bado wanawish kwamba aje arejee katika kikosi cha Simba kama jinsi ambavyo walimpokea Shiza Ramadhani Kichuya ambao wao wenyewe ndio walimtoa kunako klabu ya ENPPI pale nchini Misri, lakini baada ya kushindwa kuperform na maisha kuonekana kuwa magumu kwa Shiza Ramadhani Kichuya pale nchini Misri, basi wakamrejesha msimu huu na mwanzo wake wa kurejea ndani ya Simba ukuwa mzuri sana, japo tumeona kwenye mchezo uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting, Shiza kama ameanza kurejea na makali yake ambayo alikuwa nayo ule msimu wa 2016 17 akitokea Mtibwa Sugar kujiunga na klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini ukiacha nyota hawa ambao tumewatizama kidogo, James pamoja na Shiza ambao walitoka ndani ya Simba na hawajaweza kuperform vizuri, kuna baadhi ya nyota pia wamekuwa na maisha magumu sana kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ukimzungumza mtu kama Asante Kwasi, bado maisha yake naye hajaklik huko ambapo yupo sasa hivi, yuko pale nchini Ghana, kuna klabu ambayo alipata ilimchukua kwa mkopo wa miezi 6. Unamzungumza mtu kama Nicolas Gyan ambaye alichukuliwa na Nkana Red Devils, lakini mkataba haujawahi kufanya kazi na sasa hivi bado ananangananga kutafuta klabu ambayo pengine itampatia mkataba wa muda mrefu, sambamba na Emmanuel Okwi ambaye yeye yuko pale Al Ittihad ya nchini Misri, lakini mpaka hivi sasa Okwi ana mabao mawili pekee na asisti moja katika michezo ambayo ameshuka ya ligi kuu pale nchini Misri. Lakini pia ukimzungumza Juuko Murshid ambaye naye alitoka klabu ya soka ya Simba msimu uliopita, alitimkia pale nchini Morocco ambapo alipata klabu ya Wydad Casablanca, lakini hakutumikia mkataba wake hata miezi mitatu pekee pale nchini Morocco, na kisha mkataba wake ukaweza kuvunjwa. Unaweza kuona baadhi ya nyota ambao wametoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, maisha yao jinsi ambavyo yamekuwa ni ya changamoto pale ambapo wanatoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo pengine mashabiki wameona pengine Okwi kama maisha yamemshinda pale nchini Misri, arejee sehemu ambayo ana perform vizuri, anaweza kuwasha moto. Lakini pia the same mashabiki wengine wanaona James Kotei kama maisha yamemshinda pale nchini Belarus, basi viongozi wafikirie namna ya kumrejesha Aweze kuperform ndani ya klabu ya soka ya Simba kama jinsi ambavyo alifanya katika misimu ambayo ametumika kwenye klabu ya soka ya Simba. Lakini pia tusisahau kwamba kuna tetesi za mtu anaitwa Mukoko Tonombe akitokea pale AS Vita ya nchini Kongo na anahusishwa sana na klabu ya soka ya Simba. Sasa nafasi ya James sijui itakuwaje kama Simba inafikiria kumsajili Mukoko Tonombe kutokea AS Vita ya pale nchini Kongo. Sijui wewe mawazo yako yatakuwa nini kuhusiana na sakata la nyota hawa ambao wanatoka ndani ya Simba na wanashindwa kuperform. Unahisi ni sahihi kwa viongozi wa Simba kuweza kufikiria kurudisha nyota hawa ili waje kuboresha tena viwango vyao Simba? Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.